Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu.
Msanii nyota wa filamu nchini Juma Kilowoko Sajuki, ambaye kwa kipindi kirefu sasa hali yake imezorota kutokana na kusumbuliwa na maradhi yaliyodaiwa yanatokana na uvimbe kwenye ini, amewasili nchini India alipokwenda kwa ajili ya matibabu. Sajuki akiwa ameongozana na mkewe wa Stara Juma atafanyia upasuaji mkubwa katika hospitali ya Apollo nchini humo. Rais wa shirikisho la filamu Tanzania TAFF Simon Mwakifwamba amewashukuru Watanzania wote walioonyesha moyo wa upendo kwa kumchangia pesa za matibabu na malazi msanii huyo kupitia harambee mbalimbali zilizomwezesha kwenda India. Habari zaidi ni kwamba hali ya Sajuki bado ni tete na Watanzania wanaomba kumwombea sana msanii wetu huyu.
Mungu tusaidiane kwenye tiba, tusijefanya fahari kwenye msiba.
Yeah. Hujafa hujaumbika, wenzetu wanataabika, tuwasaidie waweze kufarijika. Toa sasa, ukiwaita wataitika. Toa japo kidogo na Mwenyezi atakulipa.
Leo ni kwake, kesho ni kwako. Huwezi kujua kilichopo mbele yako. Shida za mwenzako zifanye za kwako, malipo yako atakupa Mola wako.
Mshiriki kutoka shindano kubwa kabisa la kusaka vipaji Afrika Mashariki, Amilina, amethibitisha kuwa kweli kazi ya burudani anaiweza, hasa baada ya kuendelea vizuri na mchakato wa kutengeneza video yake mpya ngoma inayokwenda kwa jina la Sunshine chini ya mtayarishaji mahiri RK. Single ya ngoma hii tayari imeshatoka na kupokelewa vizuri na mashabiki, na msanii huyu ameahidi kuwa video yake itakuwa matata zaidi. Msanii huyu ameshapata kujitambulisha vizuri katika fani ya muziki, hasa baada ya kufunika vilivyo katika kazi iliyotoka hivi karibuni akishirikiana na mfalme wa rap kutoka Kenya, Kolo. Msanii mkali anayepanda chati kwa kasi kutoka nchini Ghana, Kwame Boateng, ameungana na waigizaji nyota wa Hollywood wa New Black Spaghetti Western katika kazi nzuri kabisa inayofahamika kama They Die by Dawn. They Die by Dawn ni filamu ya dakika 45 ambayo imeongozwa na James Samuel na ndani yake watashiriki pia waigizaji nyota kimataifa Idris Elba, Michael K. Williams, Rosario Dawson, Erykah Badu na wengine wengi. Kwame ambaye atacheza nafasi ya mhubiri katika filamu hiyo amesema kuwa anajisikia heshima kubwa kufanya kazi hiyo akiwa katika timu moja na waigizaji hao wakongwe.
Now my diamonds, my fitted, and my mink on. I'ma kick it at the bar till it's time to go.
50 Cent amepata maswaibu ya kuumwa tumbo hivi karibuni, tukio ambalo limezuia vikao vyake alivyokuwa amepanga kufanya juzi na jana kwa ajili ya kutangaza mixtape yake mpya, na badala yake akalazimika kulazwa hospitali. Msanii huyu mkazi wa huko New York, Marekani, ametuma picha zake kadhaa kupitia mtandao wa Twitter kama zinavyoweza kuonekana hapo kupitia E-News. Hatua hii imemfanya msanii huyu kutumia njia ya mtandao kufanya kazi ya kutangaza kazi mpya aliyoipatia jina la The Lost Tape, ambayo inatarajiwa kuanza kusambazwa kuanzia Jumanne ijayo. We wish all the best 50.
Twisted pockets on swell, 'cause I moved up.
Hello EastAfricaTV, hapa mimi naitwa Joyce Kiria, Mrs. Henry John Kileo. Kama unavyoniona niko na mme wangu. Unaangalia E-Newz ya EastAfricaTV.
Ya, kila siku ni burudani hapa EastAfricaTV. Burudani ni sehemu ya maisha. Ni mimi Dominic Nyalifa. Okay, tuende moja kwa moja hapa. Kuna mtu anasema hey, I'm Emmanuel Modest Kimaro, pande za Igunga, Tabora, tugeze tunawakilisha Ala 5. Natoa hai kwa the Sinan College students Kimara Temboni, Irene L Kimaro, Juma Hassan Kimaro, Eliza Kisaka wa Membe Saba na wengine wengi pande za Kongowe shule ya msingi. Hapa nao wanasema hala to all fans of EATV. This is Jose and his brother Barry. Keep watching E-Newz. Hala, nasi tunasema hala. Madogo nao wana celebrate birthday yao jamani, hata kipande cha keki hamjambakishia kaka Nyalifa. Okay, ni Paul Nazaria wanasema na wasalimu wazazi wangu Mr. and Mrs. Richard Saliboko. Haya wazazi wapendwa, natumai zimewafikia salamu hizo. Pia hola zinatoka kwao Brian and Brenda toka Sumbawanga, wametokelezea, wanasema hala wote. Asante E-Newz, nafagilia sana huko Sumbawanga. Ah, hapa naona mshikaji anamnyoa jamaa hapa, anasema I'm Emmanuel Mwalongo from Dom TZ. You are watching E-Newz, hala, nasi tunasema mnyoe style ya kiduku huyo mshikaji hapo. Hola 5. Okay, tuangalie vile Hola 5 ya kwa siku ya leo.
Naitwa Ashraf Ali, nasoma Buguruni, darasa la tano. Unaangalia E-Newz R5. Wewe.
E-Newz.